E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, kuna story nyingi sana ambazo zipo, lakini kubwa ambalo limetufikia kwa wakati huu hapa ni pamoja na pongezi ambazo zimeweza kutolewa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wameweza kutoa pongezi nyingi kwa mwekezaji na rais wa heshima wa kikosi hicho Mohamed Dewji kwa kutajwa na jarida la Forbes kuwa tajiri namba 12 barani Afrika. So Simba imeweza kupost na kuandika pongezi tajiri namba 12 barani Afrika Forbes mwaka 2024. Tajiri namba 1 kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Utajiri umekuwa kutoka dola bilioni 1.5 hadi dola bilioni 1.8. Anaendelea kuwa kwenye orodha ya matajiri bora Afrika kwa mwaka wa 10 mfululizo. Kampuni yake ya Multi Group inazidi kukua kimataifa. Ameajiri watu 40,000 katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Hichi ndio kile ambacho kimeweza kupostiwa hapo, lakini pia nimeona pongezi nyingi zaidi zikiwa zinatoka kwa wadau mbalimbali. So mimi ni Official PM, till next time. Anza jana, mtajisumbua tu. So ndo ujumbe ambao ameweza kuandika Haji Manara kwenda kwa MC Pilipili, lakini pia kwa Mondi kwenye kile ambacho alikifanya. Mondi kuna siku alipost kupitia Insta story yake kwamba ameachana na mtu yeyote na hataki kuhusishwa na mwanamke yeyote, kwamba anatoka naye kimahusiano, lakini baadaye baada ya kukaa masaa kadhaa tu akaja kuposti na kusema alikuwa anawachangamsha genge tu na bado anaendelea kupoa kwa mzanzibari wake Zuchu, na mambo mengine yataendelea pale ambapo yalikuwa yamesimama. So kwa watu ambao walikuwa tayari wamekwisha kuchukua upande kama Mange Kimambi na wengineo, walipata tabu kweli kweli kuja kuwafafanulia watu kwenye kile ambacho walikiandika kwa mara ya kwanza. So nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni Official PMTZ underscore. E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, mtu mzima Dulla Makabila kuna posti ambazo anazipandisha kupitia ukurasa wake wa Instagram, posti ambazo zinaendelea kuibua maneno mengi sana, lakini pia kwa namna moja ama nyingine huenda zikaanza kuchukulika kama ni za tuseme sijui ni za kudhalilisha au ni za kumshushia mtu thamani au za kibaguzi. Lakini ndo hivyo, kuna posti ambazo anazipandisha kwenye Instagram yake na kumuonesha kama soke fulani hivi 00 au chotara tuseme au albino, kumradhi kwa kusema 00, na kuandika hivi: ila dada zetu wana roho ngumu sana, da furahi, gusa link bio hapo juu. Unajua Dulla Makabila, sitaki kusema moja kwa moja kwamba anamlenga mtu gani, lakini kwa namna ambavyo au kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, yupo kwenye vita ya maneno na Haji Manara, na wengi wamekuwa wakitumia picha ambazo zina sadifu kile ambacho kinaendelea. Lakini ukitazama pia kwenye wimbo ambao ameutoa ameweza kumtaja huko mzungu, lakini ukitazama pia Manara kwa namna moja ama nyingine amekuwa akisema kwamba au akimwandama Dulla Makabila na kusema kwa namna ambavyo anamchafua ategemee kuweza kushuhudia mambo makubwa zaidi yakitoka kwa upande wa Haji Manara kwenda kwake. Na tuliona au tumeshuhudia pia video ambayo aliweza kuivujisha ikiwa inamuonyesha Dulla Makabila akiwa analia au anamlilia mpenzi wake wa zamani Zailisa. Na vita bado inaendelea kuwa ngumu kwa sababu kuna baadhi pia ya watu hasa washikaji wa Dulla Makabila wamekuwa wakisema kwamba wana videos chafu ambazo wako nazo Na siku sio nyingi huenda pia zikaweza kuvujishwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia pa kutazama comment ambazo zimetolewa kwenye hii picha ni zaidi ya comment 4398, zote zinamtaka Dulla afute, mwingine oya, huu ugomvi umefika mbali sana, siwezi kuingilia. Yani comment zimekuwa ni nyingi sana kutokana na kile ambacho Dulla Makabila anakifanya, yani kutumia picha kama hizi. Unajua kuna kesi zile za unyanyasaji wa kijinsia, kuna unyanyapaaji, sijui kuna nini, kuna kesi nyingi sana ambazo zinaweza zikaingia hapa, hasa kwenye kile ambacho ameweza kukifanya, japo pia hajamtaja mtu yoyote, lakini watu wana relate pia na kile ambacho kinaendelea na kusema ni vipi, yani haiwezekani ukaweka picha ambayo ina uhusiano na kile ambacho kinaendelea, japo hatuwezi kutaja moja kwa moja kwamba ni mtu fulani, lakini kwa kile ambacho kinaonekana hapa kuna shughuli ngumu kweli kweli kati ya Dulla Makabila pamoja na Haji Manara. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba sina mengi, ila nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Till next time. Bwana Rais wa heshima wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hapa namzungumzia Mohamed Dewji, ameweza kutajwa kama mmoja kati ya watu ambao ni matajiri kweli kweli. So rais wa heshima wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Dewji ameweza kutajwa na jarida la Forbes kuwa tajiri namba 12 barani Afrika. So kwenye kile ambacho kimeweza kuainishwa hapa, chana nayo hiyo. Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, kuna story nyingi sana ambazo zipo, lakini kubwa ambalo limetufikia kwa wakati huu hapa ni pamoja na pongezi ambazo zimeweza kutolewa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wameweza kutoa pongezi nyingi kwa mwekezaji na rais wa heshima wa kikosi hicho Mohamed Dewji kwa kutajwa na jarida la Forbes kuwa tajiri namba 12 barani Afrika. So Simba imeweza kupost na kuandika pongezi tajiri namba 12 barani Afrika Forbes mwaka 2024. Tajiri namba 1 kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Utajiri umekuwa kutoka dola bilioni 1.5 hadi dola bilioni 1.8. Anaendelea kuwa kwenye orodha ya matajiri bora Afrika kwa mwaka wa 10 mfululizo. Kampuni yake ya Meltic Group inazidi kukua kimataifa. Ameajiri watu 40,000 katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Hichi ndio kile ambacho kimeweza kupostiwa hapo, lakini pia nimeona pongezi nyingi zaidi zikiwa zinatoka kwa wadau mbalimbali. So mimi ni Official PM, till next time.